Yaitwe maendeleo, lazima yawe maendeleo ya watu. Ndio maana Nyerere alisema, aliandika mpaka kitabu akakiita Uhuru na Maendeleo. Nyerere alisema hayo sio maendeleo. Ili yawe maendeleo, yanapaswa yawe maendeleo ya watu. Unapojenga barabara, unapojenga shule, unaponunua ndege, fikiria watu watakaopanda hizo ndege. Fikiria watu watakaotembea kwenye hizo barabara, lakini fikiria wale watakaobeba gharama za wewe kujenga. Mimi nimesema ndugu zangu, nimesema na naomba niseme hapa Kibaha kwamba serikali ya Chadema baada ya tarehe 28 Oktoba tutaanza kwa kufuta machozi ya wote hawa, ya wote hawa. Lazima tutafanya utaratibu utakaohakikisha kwamba wanafidiwa kwa kadri itakavyowezekana, kwa sababu kuna mambo mengine hayatawezekana. Kwa mfano, nimesema sheria ya ardhi inasema kabla hujabomoa nyumba ya mtu uifanyie tathmini. Zimeshabomolewa, tutafanyaje tathmini kwa mali ambayo tayari imeshabomolewa? Kwa kuna vitu ambavyo hata kama tungetaka kuvifanya kwa usahihi hatutaviweza tena. Lakini kauli yangu na msimamo wangu na agano langu na Watanzania wa Kibaha na mahali pengine popote, serikali ya Chadema itawafidia, itawafidia. Tutatafuta pesa za kuja kuwafuta machozi yenu. Tutatafuta namna ya kuja kuhani kilio chenu, kwa sababu hiki ni kilio. Sijui kama mnanielewa watoto. Sasa sio waliobomolewa nyumba zao tu. Fikiria waliofukuzwa kazi kwa tuhuma ya vyeti feki. Watu zaidi ya 10,000 ambao wamefanya kazi miaka mingi serikalini. Mama mmoja alikuja kuniona bungeni Dodoma, nilikuwa sijaumizwa hivi. Akaja akaniambia, mheshimiwa, nimefanya kazi ya ualimu mie miaka 34 na nastaafu mwaka ujao. Nimefukuzwa kwa sababu nimeshindwa kuonyesha kitambulisho cha chuo cha ualimu nilikosomea Arusha huko miaka ya 70.